Ngumu ambayo hata Yanga wenyewe wanafahamu kwamba sasa tupo katika kipindi kigumu.
Mm.
Msimu uliopita wanatoka kupoteza game dhidi ya CR Belouizdad, walirudi nyumbani.
Ndio. Mm.
Nyumbani hamasa kwao ikawa kubwa.
Mm.
Unapocheza nyumbani siku zote kuna kitu ambacho kinakupusha, hata mashabiki wako wanakuwa na kusupport, nguvu inakuwa kubwa, lakini tofauti na unapocheza ugenini.
Mm. Ndio.
Na kingine, performance yao ya msimu uliopita hatuwezi tukaja kuisiriba kwenye performance ya msimu huu.
Mm.
Nimemsikiza Nasho hapa anamwongelea mtu kama Jonas Gerard Mkude.
Mm.
Tunamhitaji Mkude ambaye, yani tuseme prime Mkude ambaye alitupa performance bora mechi na Mamelodi Sundowns, ndio tunaweza tukamweka kwenye eneo la defensive midfielder.
Mm.
Lakini kama Mkude ataichukua performance ya Namungo akaenda kuipaste kwenye MC Alger, hawezi kuulinda ule ukuta.
Mm.
Hata hawa Dickson Job na Ibrahim Bacca ni walinzi bora kabisa katika nchi yetu, lakini kuna nyakati hata wao wanatamani kupata usaidizi wa defensive midfield bora.
Mm. Mm.
Hata kwenye mechi ya timu ya taifa tutamsifu kwanza naye Adolf Mtasingwa alifanya kazi kubwa sana kulinda back four yake, na hata kwenye ubora wao tunaona kazi anayofanya Khalid Aucho katikati hapa.
Mm. Ndio. Mm.
Khalid Aucho anakosekana, unaona jinsi gani timu ambavyo inakosa shape kabisa yani.
Mm.
Kwa hiyo kiuhalisia ule ni mchezo mgumu.
Mm.
Yanga wanapaswa kuwaheshimu wale watu, wanapaswa kujua wapo ugenini, wanapaswa kujua kabisa kwamba kwanza wanapaswa wajue kwamba wameenda kwa trick gani, wanaenda kuchukua kutafuta alama tatu au kutafuta alama moja.
Mm. Wajue kabisa wanaenda wasiende na tamaa.
Yes, wao wajue kabisa mpango wetu sisi ni alama tatu ama moja.
Eh.
Kama unaamini kwamba MC Alger ni timu ambayo unaweza kutafuta alama tatu, ingia na trick iliyo sahihi, wape maelekezo wachezaji wako, kwa sababu hii ni mechi ambayo ipo kimbinu zaidi, na kuna wachezaji tukiongelea Yanga wakae chini watoke kwa counter attack, ilihitaji performance za wachezaji wote bora ambao ni runners wawe katika viwango vyao.
Eh. Mm. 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 Nani kwako unaona ameshuka?
Prince Mpumelelo Dube angekuwa kwenye kiwango chake na the way anavyoweza kukimbia na mpira mguuni, hii ni mechi ambayo ukiwaruhusu Yanga wakae nyuma afu wakakushambulia kwa counter attack watakuadhibu bro.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kiwango chake sio yule Dube ambayo tulikuwa tumemzoea.
Ndio.
Lakini hii ni mechi ambayo mimi kwa upande wangu bado naiona mzani kidogo una balance upande wa MC Alger, kwa sababu MC Alger yupo nyumbani, ukizingatia ni mechi ambayo hata yeye mwenyewe anaiangalia kwa jicho kubwa sana kwamba hapa ndo sehemu mimi ninapotaka kuchukua alama tatu nijiweke sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Young Africans anaweza akafanya kitu kwenye mchezo huu, lakini balance kubwa sana itakuwa upande wa MC Alger. MC Alger ana asilimia zaidi ya 70 za kushinda huu mchezo.
Kuweza kushinda.
Yes, clear.
Mm.
MC Alger ana asilimia 70.
Nira yeye amesema hivyo, eh? Niambie mzee Isa Suleiman.
E bana, sawa. Mi nataka nizungumze hapa kuhusiana na
Mm.
Kupata walau sare, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, Yanga kuna baadhi ya michezo ya ugenini wamefanya vizuri sana.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kuna mchezo wao dhidi ya Mamelodi msimu uliopita kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu wa 2022-23 wakiwa kwenye hatua ya shirikisho dhidi ya timu za Uarabuni mwa Afrika waliifunga USM Alger bao 1-0 ugenini, lakini pia waliifunga Club Africain ya Tunisia bao 1-0 ugenini.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa na performance nzuri ugenini, na hii michezo ya hatua hizi
Mm.
CAF Champions League wameshawahi kushinda ugenini
CAF Champions League
kwenye hatua hii ya makundi,
hatua ya makundi hajawahi, ila shirikisho hata TP Mazembe alimfunga.
Haijawahi.
Mm. Ndio.
Sawa. Kwa
lakini wakati ule hawakuwa na kiwango hiki.
mimi nasemea kwa timu za kucheza dhidi ya timu za Kiarabu.
Ndio.
Yanga Uarabuni wana rekodi ya kufanya vizuri pia.
Mm. Mm.
Mchezo wao dhidi ya USM Alger walishinda bao 1-0.
Walikuwa na kiwango kizuri kipindi kile.
Sasa mpira wa Afrika hasa kwenye hatua hizi, mbinu zaidi ndio zinatumika.
Eh. Yes, ni kweli.
Unaweza ukawa na timu nzuri na uko kwenye kiwango kizuri, lakini katika hiyo mechi siku hiyo haujawa bora kimbinu na
Mm. Mm.
Wakitumia zile mbinu za Lupaso Nation, tutakimbizana hapa.
unafungwa. Hawezi kutumia mbinu za Lupaso. Kuna mbinu za kucheza ugenini, kuna mbinu za kucheza ugenini, sawa,
Au zile za Ruangwa zile.
Mm. Mm.
na kuna mbinu za kucheza nyumbani. Yanga wanaweza wakamheshimu mpinzani, wakajilinda.
Mm.
Simshai kuiona Yanga ikipaki basi dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Si walipaki basi?
Mm.
Ehe, Yanga wana nafasi kama watakuwa bora kimbinu. Yanga wana nafasi ya kupata matokeo walau ya sare mbele ya MC Alger, kwa sababu MC Alger ni timu ambao wana kasi kwenye kushambulia na wao hawana mambo ya kumiliki mpira, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Kwa ni wazi kabisa kwamba Yanga anaweza akaamua akakaa zaidi kwenye eneo lake na akawa anafanya mashambulizi ya kushtukiza, na wachezaji wa aina hiyo Yanga anao.
Mm.
Yanga ana Musonda, Yanga ana Mzize ambao wanaweza wakakaa na wakakimbia na mipira katika maeneo ya pembeni na hata katikati wakaisaidia timu yao kufunga.
Mm.
Lakini pia Yanga wana safu ya ulinzi ambayo inaweza ikawasaidia kujilinda.
Mm.
Goalkeeper Djigui Diarra ni goalkeeper bora.
Mabeki wakati Dickson Job, Ibra Bacca ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri. Dickson Job na Ibra Bacca ndio wachezaji ambao walimlinda Serhou Guirassy wa Guinea wakiwa na timu ya taifa ya Tanzania, hakufunga na mchezaji ambaye alikuwa ni hatari.
Mm.
Ndio wao wanaweza wakamlinda Andy Delort wa timu ya MC Alger asifunge, japo naye ni mshambuliaji hatari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mi naamini kabisa kama Yanga watakuwa bora kimbinu, wakamheshimu mpinzani, wakakaa zaidi kwenye eneo lao, wakaweka viungo wengi wa ulinzi, hata kama Aucho hatakuwepo, akiingia Mkude akiwa ana stiki kuwalinda back four yake, lakini pia Sure Boy kama atakuwepo akiwa anasaidiana na Mkude kuilinda back four, lakini pia wanatengeneza zile pasi ndefu za kuwatafuta washambuliaji.
Mm. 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 Mm.
Yanga wanaweza wakafanikiwa kupata walau sare kwa sababu ya mpira wa Afrika.
Mm.
Ukiwa bora kimbinu unaweza ukapata matokeo, na kuna staili ya kucheza ugenini na staili ya kucheza nyumbani.
Mm. Mm.
Yanga walijiachia sana mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa sababu walikuwa nyumbani.
Mm.
Ukiangalia staili ya Al Hilal ambavyo walikuwa wanacheza, aliamua kumwachia mpira Yanga, anakaa kwenye eneo lake, akipata mpira anamshambulia kwa kushtukiza na anamfunga. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea Yanga wakiwa bora kimbinu, na hata wale wachezaji wake ambao wanaonekana ni wa kawaida na wamezidiwa ubora na MC Alger, kama wakiwa bora kimbinu na wakicheza kama mtu aliyeko ugenini, wanaweza wakapata walau sare
Mm. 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 Kwa hiyo nafikiri sare inaonekana hapo, si ndio? Kwa upande wako.
kabisa, yeah.
Nation anasema
Nyingi sana njema tena nzuri zaidi.
ndio
Taarifa yenyewe ni kwamba kuhusiana na Aviator ama kwa jina maarufu ni kindege, kindege cha pale Betway bana, unapata ushindi mara mbili. Iko shilingi milioni 100 ambayo yenyewe inatolewa kama sanda kalawe kwa wale ambao wanacheza mara nyingi zaidi kwa kila siku. Kwa hiyo ni wewe kwenda pale kujisajili kupitia www.betway.co.tz. Nenda kule kajisajili, alafu baada ya hapo ufurahi na kile kindege kutoka pale Betway, ama unaweza ukasema Aviator.
kabisa. Basi hao ni tuko nao hapa pia.
Pata walau sare kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, Yanga kuna baadhi ya michezo ya ugenini wamefanya vizuri sana.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kuna mchezo wao dhidi ya Mamelodi msimu uliopita kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, lakini msimu wa 2022-23 wakiwa kwenye hatua ya shirikisho dhidi ya timu za Uarabuni mwa Afrika waliifunga USM Alger bao 1-0 ugenini, lakini pia waliifunga Club Africain ya Tunisia bao 1-0 ugenini.
Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa na performance nzuri ugenini, na hii michezo ya hatua hizi
Mm.
CAF Champions League wameshawahi kushinda ugenini
CAF Champions League
kwenye hatua hii ya makundi,
hatua ya makundi hajawahi, ila shirikisho hata TP Mazembe alimfunga.
Haijawahi. Mm, ndio.
Sawa. Kwa
lakini wakati ule hawakuwa na kiwango hiki.
mimi nasemea kwa timu za kucheza dhidi ya timu za Kiarabu.
Ndio.
Yanga Uarabuni wana rekodi ya kufanya vizuri pia.
Mm. Mm.
Mchezo wao dhidi ya USM Alger walishinda bao 1-0.
Walikuwa na kiwango kizuri kipindi kile.
Sasa mpira wa Afrika hasa kwenye hatua hizi, mbinu zaidi ndio zinatumika.
Eh. Yes, ni kweli.
Unaweza ukawa na timu nzuri na uko kwenye kiwango kizuri, lakini katika hiyo mechi siku hiyo haujawa bora kimbinu na
Mm. Mm.
Wakitumia zile mbinu za Lupaso Nation, tutakimbizana hapa, au zile za Ruangwa zile.
unafungwa. Hawezi kutumia mbinu za Lupaso. Kuna mbinu za kucheza ugenini, kuna mbinu za kucheza ugenini, sawa, na kuna mbinu za kucheza nyumbani.
Mm. Mm.
Yanga wanaweza wakamheshimu mpinzani, wakajilinda.
Mm.
Simshai kuiona Yanga ikipaki basi dhidi ya Mamelodi Sundowns?
Ndio.
Si walipaki basi?
Mm.
Ehe, Yanga wana nafasi kama watakuwa bora kimbinu. Yanga wana nafasi ya kupata matokeo walau ya sare mbele ya MC Alger, kwa sababu MC Alger ni timu ambao wana kasi kwenye kushambulia na wao hawana mambo ya kumiliki mpira, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Kwa ni wazi kabisa kwamba Yanga anaweza akaamua akakaa zaidi kwenye eneo lake na akawa anafanya mashambulizi ya kushtukiza, na wachezaji wa aina hiyo Yanga anao.
Mm.
Yanga ana Musonda, Yanga ana Mzize ambao wanaweza wakakaa na wakakimbia na mipira katika maeneo ya pembeni na hata katikati, wakaisaidia timu yao kufunga.
Mm.
Lakini pia Yanga wana safu ya ulinzi ambayo inaweza ikawasaidia kujilinda.
Mm.
Goalkeeper Djigui Diarra ni goalkeeper bora, mabeki wakati Dickson Job, Ibra Bacca ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya kazi nzuri. Dickson Job na Ibra Bacca ndio wachezaji ambao walimlinda Serhou Guirassy wa Guinea wakiwa na timu ya taifa ya Tanzania, hakufunga na mchezaji ambaye alikuwa ni hatari.
Mm.
Ndio wao wanaweza wakamlinda Andy Delort wa timu ya MC Alger asifunge, japo naye ni mshambuliaji hatari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mi naamini kabisa kama Yanga watakuwa bora kimbinu, wakamheshimu mpinzani, wakakaa zaidi kwenye eneo lao, Wakaweka viungo wengi wa ulinzi, hata kama Aucho hatakuwepo, akiingia Mkude akiwa anastiki kuwalinda back four yake, lakini pia Sure Boy kama atakuwepo akiwa anasaidiana na Mkude kuilinda back four, lakini pia wanatengeneza zile pasi ndefu za kuwatafuta washambuliaji.
Mm. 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 Mm.
Yanga wanaweza wakafanikiwa kupata walau sare kwa sababu ya mpira wa Afrika.
Mm.
Ukiwa bora kimbinu unaweza ukapata matokeo, na kuna staili ya kucheza ugenini na staili ya kucheza nyumbani.
Mm. Mm.
Yanga walijiachia sana mechi yao dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa sababu walikuwa nyumbani.
Mm.
Ukiangalia staili ya Al Hilal ambavyo walikuwa wanacheza, aliamua kumwachia mpira Yanga, anakaa kwenye eneo lake, akipata mpira anamshambulia kwa kushtukiza na anamfunga. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea Yanga wakiwa bora kimbinu, na hata wale wachezaji wake ambao wanaonekana ni wa kawaida na wamezidiwa ubora na MC Alger, kama wakiwa bora kimbinu na wakicheza kama mtu aliyeko ugenini, wanaweza wakapata walau sare
Mm. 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 Kwa hiyo nafikiri sare inaonekana hapo, si ndio? Kwa upande wako.
kabisa, yeah.
Nation anasema.